Kubwa zaidi, nidhamu katika utumishi wa umma. Tumetetereka sana. Na nadhani tumetetereka kwanza kwa sababu kwa muda mrefu hakuna mafunzo mbalimbali ya kada mbalimbali za utumishi wa umma. Kwa hiyo kwanza mnapokwenda kujipanga mkalisimamie hilo. Nakumbuka mimi na Haule tulivyokuwa IDM, kila baada ya muda tulikuwa tunaona makatibu wakuu, wakurugenzi, nani wanaingia pale. Wana mabweni yao maalum, hatusogei huko. Tunasema wakubwa wameingia bwana, si kwetu huku huku. Lakini kila baada ya muda walikuwa wanakuja na kuondoka kupata zile wanaita ni refresher courses, Na kuwakumbusha wajibu wao wakiwa kazini. Jambo ambalo kwa muda mrefu nadhani limekufa. Lilikuwa linaendelezwa kidogo kidogo, lakini baadaye likaachwa kabisa. Kwa maana hiyo watumishi wa umma wamejikulia tu, wanakwenda tu, wanapandishwa vyeo bila kupata mafunzo yoyote yale. Kwa hiyo watu wanakwenda tu. Naomba mkalisimamie, turudishe nidhamu kwenye utumishi wa umma, lakini uwajibikaji pia. Sababu kama mtu unamuongezea tu mavyeo, juzi wamefurahi sana tumepanda madaraja kwa mserereko, lakini huo mserereko maana yake nini hawajui. Mtu kapanda ngazi mbili tatu kwa pamoja, lakini wajibu wake nini anakokwenda hajui. Naomba mkayasimamie sana sana. Watumishi wetu hawajielewi nidhamu yao mpaka wapate vitisho. Ukipata vitisho nidhamu inakuwepo. Vitisho vikiondoka nidhamu hakuna. Sasa tunataka utumishi ambao watakuwa na itikadi moyoni kwao. Mimi ni mtumishi wa umma, ethics zangu ni hizi, nidhamu yangu mstari ni huu hapa.